Pale ni shabiki wa wananchi Mwalimu Yanga akiingia kwenye contradiction na baadhi ya maafisa wa polisi katika uwanja wa Mkapa hapa, na sisi tunasogea kuweza kujua kile ambacho kinaendelea. Huyu ni Mwalimu Yanga, sasa kufahamu kile ambacho kuna sintofahamu juu ya askari ambao wako hapa. Mtazamaji, ukitazama hapo ni Mwalimu Yanga huyo akiwa anazungumza na jeshi la polisi hapa kuangalia kwenye sintofahamu. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mtazamaji, wamefika hapa. Bwana mwalimu vipi? Njoo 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 njoo. Vipi mwalimu ndugu yangu?
Shwa shwa niambie.
Kama kawa.
Kama niambie.
Tukashangaa mwalimu vipi hapa eh?
Mwalimu, watu wamekuvamia bwana.
Sasa si ushakuwa blandi.
Eh.
Yes, ushakuwa blandi.
Ndio.
Lazima watu wakuvamie na nini na nini.
Naona una tweta.
Na mzigo.
Huo kuna mzigo gani kwanza? Tuone huo mzigo.
Sio kanikaba.
Mara wana jeshi la polisi bwana kuangalia.
Sio jeshi. Si wewe unajua mwanangu mimi sehemu.
Mwalimu ana nini?
Unaogopa lazima unaniambiaje unaenda? Unaniambiaje uende kule kwa raia, raia wana hasira, unaelewa? Hii ni sehemu mojawapo ambayo kwa kipekee lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kokote ambao walichangia katika ile tunasema tuzo ya mashabiki kwa Aucho. Leo wataenda kupewa tuzo kubwa Aucho. Tuzo ya dhahabu yenye Tanzanite na vile vile atapewa milioni 2. Kwa hiyo ni jasho la wanayanga wanapenda mchezo, walivyoona katika kinyang'anyiro ndani ya msimu mitatu wa kupata nafasi ambao wenyewe wanaamini hakuna namba 6 bora zaidi ya Aucho. Wakasema leo tunampa tuzo ya mashabiki. Na mimi kama mratibu wa hilo jambo ni lazima ujami, kwa sababu una hela za watu ambao jasho la watu hauwezi kupita sehemu sehemu, lazima uwe na bodyguard. Kwa jeshi la polisi ilikuwa inanilinda, wamefanya kazi kubwa, wamenilinda na ninaenda kuratibu hilo jambo.
Kwa jeshi la polisi walikuwa wanalinda mzigo wa Aucho.
Yeah, ndio. Hizi hela nyingi. Hizi hela ni nyingi brother.
Lakini hapo hapo Mwalimu Yanga tumeona jana wale udagaa wa Simba, kuna watu wanasema kwamba kuna namba 6 pale ambao wanakuja kuzima nyendo za Aucho.
Kwanza tuweke sawa. Sile vile wale sio vidagaa. Vile ni vijeba. Unanielewa? Vijeba, unajua?
Vijeba tena
Ndio, yaani unajua kijeba maana yake ni mtu mkubwa ameshindwa kukua. Unaweza ukawa una umri mkubwa lakini umeshindwa. Vile ni vijeba vya jana. Sio vidagaa. Vidagaa maana yake ni vidogo vitoto, sio. Mimi kwambia hii leo ukiniambia Joshua Mutale mwenye miaka 24 ni katoto, na je Clement Mzize mwenye miaka 19 atakuwa nani? Leo niambie Kwani ni mimi?
Mzize miaka 19.
Ni vyeti hivyo.
Ni vyeti vyake. Kwani hapa nasema Joshua Mutale huyo si vyeti vyake? Wakienda kupima carbon 14 zao kutata miaka 40, lakini kwa ajili tu wamesema na miaka 24. Na mimi tutachukua reference hiyo hiyo. Sasa mwenye miaka 24 unasema kadagaa. Je, mwenye miaka 19 kama Clement Mzize? Sio, unanielewa? Yaani Dickson Job amezaliwa 2000 mwenye miaka 24. Na Fonde Malone kazaliwa mwaka 98 mwenye miaka 26. Yupi mtoto?
Job.
Unaelewa yaani Kapombe amezaliwa 92 mwenye miaka 32. Yeo Kwasi na miaka 26. Nani katoto?
Kwasi.
Sasa inahitaji kwenda shule. Shabalala amezaliwa mwaka 96 na miaka 28. Namba mimi Boka na miaka 24, ndugu yangu Kibabage na miaka 22. Nani mzee? Shabalala, si ndio? Usiseme vidagaa. Vile ni vijeba.
Lakini
Sikiliza wewe mwandishi, relax.
ndio.
Relax, relax. Katikati amecheza jana mdhamini wa Sina miaka